Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali hiki cha kusimama mbele ya wateule wa Mungu.
Ubwa mbere nagomba gushimira Imana impaye ubuntu bwo guhagarara hagati y'abacunguwe na Yesu.
Jana tulijifunza habari ya imani.
Nijoro twarize ijambo ryo kwizera.
Nikasema imani chanzo chake ni kusikia,
Ndavuga ngo umuntu yizera ibyo yumvise,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
kandi uko kumva kuzanwa n'ijambo ry'Imana.
Imani chanzo chake ni kusikia habari njema.
Ukwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana.
Imani chanzo chake ni kusikia ujumbe kutoka sehemu sahihi.
Ukwizera no kumva inkuru zivuye ku isoko nyayo.
Niliwaambia maana ya imani ni kuamini.
Twarababwiye yuko ukwemera kuzanwa no kwizera,
Lakini pia ukiwa na imani unapona.
ariko kandi ukwizera kurakiza.
Tunaona Marko sura 5 mstari ule wa 34.
Mariko 5:34,
Biblia inasema hivi:
Bibiliya ivuga ngo
akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
abwira uwo mugore ati genda ukwizera kwawe kuragukijije, ugende ukire rwose.
Ukiangalia huyu mama
Witegereje uyu mugore
alisikia habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
yari yarumvise inkuru za Yesu umwana w'Imana nzima,
akaamini, akawa ameenda kwa Yesu.
arabyizera, aca aja aho Yesu ari,
Yesu akawa amemponya,
Yesu aca aramukiza,
akamwambia imani yako imekuponya.
aca aramubwira ati genda kwizera kwawe kuragukijije.
Lakini pia tunaangalia imani inaokoa mtu anapokuwa katika hatari yoyote ile.
Kandi turabona ko kwizera gukiza umuntu ari mu byago ibyo ari byo byose.
Tunasoma Luka sura 7 mstari wa 50.
Luka igice c'indwi uriya murongo wa 50,
Akamwambia yule mwanamke,
abwira uyu mugore
imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
ukwizera kwawe kuragukijije, genda amahoro.
Huyu mwanamke alikuwa na shida, alikuwa mwenye dhambi,
Uyu mugore yari afise ingorane kandi yari umunyabyaha.
na Yesu alikuwa amealikwa na Farisayo mmoja kwenye chakula cha jioni.
Yesu nawe yari yatumiwe n'umufarisayo umwe ku mfunguro y'umugoroba.
Na aliposikia kwamba Yesu ameenda kwa yule Farisayo,
Uyu mugore yumvise ko Yesu yagiye kuri uyo mufarisayo,
yule mwanamke alienda kwa imani.
uyu mugore aca aragenda afise ukwizera.
Alikuwa na mafuta ya bei
Yari afise amavuta y'agaciro kanini, afise agaciro kanini.
yenye maana. Alipofika mahali pale,
Amaze gushika aho hantu,
nywele zake zikampangusha mguu Yesu,
aca atangura guhanaguza ibirenge Yesu n'umushatsi wiwe,
pia akampaka mafuta yenye bei sana.
aca amusiga ayo mavuta y'agaciro.
Baadaye Yesu akawa anaulizwa na yule Farisayo,
Mu nyuma Yesu abaza uwo mwabaza n'uwo mufarisayo,
akasema, kama wewe Yesu ni nabii,
aca abaza ati mbega Yesu nimba uri umuvugishwa,
laiti ungetuambia huyu mama anasumbuliwa na nini?
ni gute wari kutubwira uyu mugore ibintu bimufashe?
Yesu akamwambia, nilipofika kwako
Yesu aramubaza, aramubwira ati igihe naza iwawe
hukunipa maji ya kunawa, hukunipa mafuta ya kunipangusha mimi.
amazi yo kugaraba ntiwigeze uyampa, ntiwigeze umpa n'amavuta yo kwisiga.
Lakini huyu mwanamke, ijapo ni mwenye dhambi, ameniosha na nywele zake miguu yangu,
Ariko uyu mugore naho ari umunyabyaha, yogesheje imishatsi y'ibirenge byanje,
amenipaka mafuta yenye bei.
kandi yaciye ansiga amavuta y'agaciro.
Nataka niseme hivi, kwa imani yake hii
Nagomba mvuge ngo ku kwizera kwiwe ategerezwa gukizwa.
ameokolewa. Lakini pia jana niliwashuhudia
Ariko kandi ejo narabashingiye intahe, umuvyeyi wanje mama mvyara, yewe yari mw'idini rya Isilamu,
mama yangu mzazi, yeye alikuwa ni Muislamu, lakini akasikia habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
ariko arumviriza yumva inkuru za Yesu umwana w'Imana nzima,
na mimi alikuwa ananifahamu
kandi nanje yaranzi ko nari umuntu agwana, umuntu ashaka akorogana,
kwamba nilikuwa mgomvi, mkorofi, lakini Mama yangu
Ariko umubyeyi wanje mama yajanye ukwizera kwa Yesu Kristo, aransengera, nanje ndakizwa,
alienda kwa imani kwa Yesu Kristo, akaniombea na mimi nikaokolewa, nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
ndakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye.
Imani inaokoa, imani inaokoa.
Ukwizera kurakiza, ukwizera kurakiza.
Nataka niwape ushuhuda kidogo.
Nagomba nsubire nshinga intahe gatoya.
Kuna mtu kule Tanzania kwetu
Hariyo umuntu wari iwacu i Tanzania
alitekwa na majambazi,
yatewe n'abantu b'abasuma,
wakamwambia hivi, piga magoti uombe Mungu wako, mwisho wako umefika.
baramubwira ngo fukama usenge iyo mana yawe kuko ibyawe bihereye aha.
Yule mama alikuwa ameokoka kweli kweli,
Uyu mugore by'ukuri yari akijijwe neza, aca asenga mu kwizera, avuga ngo Yesu, ndagusabye unkize, unkize uru rupfu, unkize aba basuma.
aliomba kwa imani, akasema, Yesu, naomba uniokoe na kifo hiki na hawa majambazi. Yesu alisikia maombi yake kweli kweli, alituma nyuki zikawagonga wale majambazi, wakakimbia.
Yesu aca arumva ayo masengesho, aca atuma inzuki zica zitangura kurya abo bantu, baca bariruka, we asigara arasenga.
Yeye akabaki anaomba. Alipofungua macho namna hii hakuwaona, wamekimbia.
Yuguruye amaso ntiyigeze abona ba bantu, baciye biruka.
Yesu anaokoa.
Yesu aratabara.
Ukienda kwa imani, Yesu anakuokoa.
Ujyanye ukwizera, Yesu yogukiza.
Hata kama una mambo fulani fulani wanakutesa, wanakuumiza, Yesu anasema hivi, imani yako
Naho ufise ibibazo kanaka, urashobora guhura n'ibigeragezo bikakubabaza. Yesu avuga ngo kwizera kwawe kuragukijije.
imekuokoa. Nataka nikwambie baba ulioko mahali hapa,
Ndagomba nakubwira mushinga nawe uri hano,
imani yako ikuokoe.
ukwizera kwawe kugukize.
Mama ulioko mahali hapa, imani yako ikuokoe.
Ndagomba nakubwira mupfasoni uri hano, ukwizera kwawe kugukize.
Binti ulioko mahali hapa unayohangaika, imani yako hiyo ikuokoe.
Ndagomba nakubwira mwige muri hano, uhura n'ibibazo bikakugora, ukwizera kwawe nikugukize.
Kijana ulioko mahali hapa, nataka nikwambie hivi, imani yako ikuokoe.
Ndagomba nakubwira musore uri ndagomba nakubwira ngo ukwizera kwawe nikugukize.
Jioni ya leo, imani yako ikuokoe, imani yako ikuokoe.
Mugoroba w'uno munsi, ukwizera kwawe nikugukize, ukwizera kwawe nikugukize.
Na Yesu anakusubiria, Yesu anakusubiria, anataka kuona imani yako.
Kandi Yesu arakurindiriye, Yesu arakurindiriye, amaze kubona ukwizera kwawe.
Mara kadhaa huku niwapongeze sana huku,
Inshuro nyinshi nagomba mwebwe ndabakeze,
niwapongeze huku.
ndabakeze abantu bino.
Mkisikia neno la Mungu
Mwumvise ijambo ry'Imana, nama mbona muhaguruka mugaca muza hano imbere
mnanyenyuka, mnakuja hapa ili kuomba Mungu awasaidie.
kugira ngo musabe Imana ibafashe.
Nataka niwaambie habari hii, pale unaponyenyuka uje kwa imani, Yesu atakufungua, Yesu atakuweka huru.
Nagomba nababwire iyi nkuru, hajya uhagurutse maze uraza mu kwizera, Yesu azokubohora, Yesu azogucika
Utaenda unashangilia kwamba Yesu ameniponya, Yesu amenisamehe, Yesu ameniweka huru.
uzogenda urashima Imana. Yesu arankijije, Yesu yashikishije uwidegemvya.
Amina, amina.
Amena.
Watu wa Mugara, amina, amina.
Nuko umugara Yesu ashimwe.
Hapa ni Rumonge hapa.
Aha rero ni ku muji mu Rumonge.
Watu wa Rumonge, amina.
Rumonge, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunashimwe.
Hebu mshike jirani yako mkono
Fata mugenzi wawe ukuboko,
kwamba uwe na imani, uwe na imani.
ubwiye ufise ukwizera, ugize ukwizera, Yesu aragufasha.
Yesu anakusaidia. Nataka niwaambie hivi, mimi kiona ninasimama hapa,
Nagomba ndababwire ngo urinze ubona jewe mpagaze aha, ndakunda Yesu cyane, ndakunda Yesu cyane.
Yesu nampenda sana, Yesu nampenda sana. Nilipatwa na shida
Narahuye n'ikibazo
ndani ya utumbo wangu huu.
aha mu mara,
Utumbo wangu ulijipinda
amara y'iwanje yarizingazinze arahengama.
na nilikuwa nina shida kubwa sana.
Ibyo bintu biba byarambabaza cyane.
Nilikuwa natapika damu, mara napata kizunguzungu.
Nadahwa amaraso, hanyuma ndiko ndagenda nkabona ikizunguzungu.
Ikabidi niende hospitali.
Bica binsaba ko nja ku bitaro.
Waliponipima wakaniambia nenda ukajiandae
Bamaze kuncisha mu iradiyo, barambwira ati genda witegure
upigwe operation.
bazokubaga.
Na mimi nikashituka kweli,
Nca ndakanguka,
kisu kipite kwenye tumbo langu,
mbega imbugita izoca ngaha ku nda yanje?
na nikasema hamna, maana mimi na imani.
Ndavuga ntoya, kuko je ndafise ukwizera.
Naambia kesho nitarudi.
Ndavuga n'ejo nzogaruka.
Nilienda moja kwa moja kanisani
Naciye nja rimwe na rimwe ku rusengero, hajya nyene mu rusengero nkorerako,
pale napotumika, nikajikunja kwenye madhabahu,
nca ngenda hajya kuri arutare ndafukama, mbanza gushimira Yesu, ndamubwira ko yampaye ingabire yo guhumeka, yampaye inguvu, ntembera kubwiwe.
nikamshukuru Yesu, amenipa hewa ya kupumua, amenipa nguvu, ninatembea kwa ajili yake. Nikamshukuru Yesu, ameniokoa kutoka dhambini.
Ndashimira Yesu yampaye agakiza nkura mu byaha.
Nikamshukuru Yesu, amenipa neema ya kumtumikia.
Nongera nshimira Yesu yampaye ubuntu bwo kumukorera.
Nikaomba na rehema,
Hanyuma nca nsenga mfise ukwizera, ndasaba ubuntu.
nikaomba rehema. Naomba Yesu unisamehe yale ambayo nimeenda kinyume na mapenzi yako, unisamehe.
Yesu, ungirira imbabazi ibyo nagiyemo nabi, ungirira imbabazi.
Lakini pia Yesu nikamwambia,
Ariko kandi nongera ndamubarira, raba n'iki kintu, amara yanje arahengamye, bambwiye ngo ejo bazombaga.
tazama na hiki kitu, utumbo wangu umepinda, wameniambia kesho napigwa operation. Naomba Yesu uniguse, na mimi nakuamini wewe ni mponyaji mkuu.
Ndasabye Yesu unkoreko, nanje ndakwizera, wowe ndazi kukiza.
Ghafla nikaona feni
Ubwo nyene ntangura kubona ikintu kimeze nk'ishusho, nk'ifilime, gitangura kumpuha kunda.
kikanipulizia kwenye tumbo langu, nikasikia kaubaridi
Ntangura kumva ntanguye gukanya, kunda harakanye.
kwenye tumbo langu. Baadaye nikasikia hali ya tumboni kabadilika,
Mu mwanya mutoya numva hari ibintu bihindutse mu nda,
nikasema hapa nimepona tayari.
mvuga nta nahejeje gukira.
Nikawa nimeenda hospitali, waliponipima wakasema utumbo umerudi sehemu yake.
Nca ndasubira ku bitaro, bamaze kumpima bavuga ngo amara yawe yasubiye kumera neza.
Nilimuinua Yesu, asante Yesu kuniponya, nikaruka.
Naciye nshira hejuru Yesu, urakoze Yesu kuba wankijije. Nca ndasimba,
Ni kwa sababu nilienda kwa imani,
nca mvuga nti wacoga wagiye kwitsi kubw'ikwizera,
ni kwa sababu nilienda kwa imani.
ni kubera najanye ukwizera.
Na mama na leo nataka niwaambie hivi,
Uyu munsi rero ngomba ndababwire ngo muze kuza mwizeye.
mje kwa imani. Yesu yuko mahali hapa, atakuponya, atakuweka huru, utaenda unashangilia.
Yesu ari hano, aragukiza, aragushikisha, akugenda utera impundu, ahezagire ijambo.
Mungu awabariki kwa kusikia neno hili. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tazama watu wako Bwana majeshi, wamesikia neno la imani.
Izina rya Yesu Kristo, tegereza abantu ijambo ryo kwizera,
Baba huyo amesikia, mama huyo amesikia, kijana amesikia, binti amesikia.
bavyumvise. Bwana uyu mugabo rwaruka bose
Ninaamini Yesu, wamekuwa na imani.
babyumvise Yesu kwizera uku kwizera uyu munsi.
Kupitia imani hii leo, leo.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire mwese.